Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Katika mwendelezo wa ilmu ya fiqhi na darasa zetu, ikiwa leo tuko katika mlango wa al-istinja, mlango unaohusiana na masala ya kuchamba, ambao musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi fi darain amin, anatuambia al-istinja'u lughatan al-qat'u. Istinja kilugha inatambulika kama al-qat'u, kukata, wa shar'an, lakini inavyotambulika kisheria ama ile definition katika sheria inatambulika kwamba izalatul khariji najisi almulawathi min alfarji an alfarji bima'in au hajarin, ni kuondosha kile chenye kutoka ambacho kwamba ni najisi, ambacho kwamba almulawathi, chenye kutapakaa, lakini pia vile vile unakitoa wapi? Min alfarji, kile chenye kutoka katika tupu ya mwanadamu, anil farji, tena unakitoa ama unakisafisha kutoka katika ile tupu kwa kutumia maji ama kwa kutumia hajar. Taarifu kama hii anatuambia ni izalatul khariji, ni kuondosha kile chenye kutoka ambacho kwamba ni najisi chenye kutapakaa katika tupu, ambacho kwamba kinatoka katika tupu na unakisafisha kuifanya ile tupu kuwa safi, na unasafisha ama unafanya istinja kwa kutumia maji ama unatumia hajar. Kwamba hapa tunapata kuna kile ambacho kwamba chenye kutoka ambacho tunakiita al-khariju an-najisi al-mulawith, lakini pia kuna kitu ambacho kwamba tunachosafishia nacho ambacho kwamba ni maji, tunaweza kutumia maji ama pia vile vile tunatumia hajar, jiwe ambalo kwamba ama kama tulivyoelezea katika darasa zilizopita, zile kichochote ambacho kwamba imetimia katika zile sharti nne, basi linaingia katika hajar. Kwa hiyo anatuambia pia vile vile wal afdalu, anatupeleka katika maratib. Sasa ni upi ubora kati ya kutumia maji na jiwe? Na hapa tukizungumzia jiwe, kama tulivyoashiria katika darasa la mwanzo kabisa katika tohara, tukasema kila kitu ambacho kwamba kina uwezo wa kuondoa, kina uwezo wa kuondoa, lakini pia vile vile ni tahara, lakini pia vile vile ghairu muhtaram, basi hichi kitu kinaingia katika hukumu ya kuitwa hajar, bimaana kama jiwe vile vile toilet paper, tissue, jambo lolote ambalo kwamba imetimia sharti zile nne tulizozitaja, basi inaingia katika hukumu hii ya hajar. Je, ni ipi martaba mzuri kati ya kutumia maji ama kutumia jiwe ama kujumuisha baina ya zote? Anatuambia wal afdalu alistinja'u bil hajari thumma itba'uhu bil ma. Ubora ni kuanza kutumia jiwe. Yani ikiwa mtu atauliza ni ipi bora kati ya maratibi yake, basi anakuambia kati ukachanganya vyote viwili kati ya jiwe na mawe, basi anza kutumia mawe kwa ajili yale mawe ama yale hajar uondoshe ile aini najasa, kisha baada yake thumma itba'uhu bilma, kisha baada yake utatumia maji, kwa sababu yale maji yatasababisha ama yanasaidia kuondosha ile harufu na zile sifa zingine ambazo kwamba zinabaki katika ile najisi. Kwa hiyo utatumia maji kisha utatumia mawe kisha utatumia maji. Lakini ikiwa utataka kufanya iktisari ama kupunguza mojawapo katika hii, tunatuambia thumma al-iktisaru ala al-ma, basi ukitaka kupunguza punguza mawe, yani utumie maji peke yake ndio bora zaidi. Lakini ikiwa umekosa yote, basi waweza kutumia mawe peke yake. Anasema wajuzu al-iktisaru ala al-hajar, pia waweza kutumia mawe peke yake, lakini kuna masharti. Mtu ataweza kauliza, je, mimi naweza kwenda uani lakini nisitumie maji nikatumia toilet paper mathalan, nikatumia tishu? Tunakwambia naam, yasihi, lakini kutimie sharti tisa ambazo kwamba amezieleza hapa musannif rahimahullah. Ya kwanza, alla jifa najisu, kwanza ile najisi yenye kutoka isiwe imekauka. Lau ikiwa imekauka, basi kutumia maji Itakuwa ni lazima, si kujuzu tena. Kisha wa alla yantakila, lakini pia vile vile ile najisi ili uweze kuruhusiwa kutumia mawe ama kutumia ile toilet paper isiwe imegura katika ile sehemu, yani isiwe imetoka katika ile sehemu ya maudhi ambayo kwamba inatoka kinyesi ama inatoka haja ndogo ikawa imegura imeenda imetapakaa. Ama wa alla yatra alayhi akhar, sharti nyingine isiwe imetukia najisi nyingine, yani isiwe imetukiwa na kitu kingine. Lao ikiwa ni nafsi ama ni najisi ile ile ama kile kile chenye kutoka, basi hakuna shida, lakini ikatukia kitu kingine, mathalan damu ikatukia pale, basi lazima utumie maji, haitojuzu tena kutumia hajar ama ile toilet paper. Asema wa alla yujawiza as-safhata walhashafata, lakini pia vile vile isivuke asafha ni katika upande wa haja kubwa, bimaana isivuke katika ile sehemu inayotoka ile haja kubwa. Walhashafata kwa upande wa dhakar, yani isigure katika kile kichwa cha dhakar. Lau ikiwa imetapakaa ile najisi, basi itakuwa ni lazima kutumia maji. Lakini pia vile vile anatuambia wa an yakuna bithalathi masahati, iwe kile chenye kufuta kiweze kufuta katika masahati matatu, bimaana ima uwe na mawe matatu ama ile toilet paper tatu, ama uwe na jiwe moja lakini ambazo kwamba zina atrafi tatu, bimaana lazima uweze kufuta mara tatu, mara moja haitoswi wala haitokuwa ni yenye kuhesabika. Ndio msanifu pia anatuambia, anasema walau min hajarin wahid, ikiwa hata ni jiwe moja lile lile, fala yujzi udunaha wa in anqa, yani ikiwa umetumia jiwe moja, hata kama ile najisi utakuwa umeisafisha na imeondoka, basi itakuwa haisi. Kwa hiyo sharti nyingine aliyotupa ni lazima ipatikane thalatha masahati, mafuto ama kufuta mara tatu. Kisha wa ayunqiya almahal, lazima kile unachotumia kiweze kusafisha ile sehemu. Bimaana lau ukachukua kitu ambacho kwamba badala ya kusafisha ikawa inatapakaza, basi haitoswihi. Tulitoa mfano nylon inatimia sharti zote tulizozitaja. Utakavyochukua plastiki ni tahara, lakini pia vile vile haiheshimiwi, lakini inakosekana sharti ya kwamba ni yenye kufuta ama yenye kutoa ile najisi, kwa hiyo itakuwa si yenye kukubalika. Lakini wa ayakuna almamsuhu bihi tahira, kiwe chenye kile kinachofuta kiwe ni tahir, kwa sababu hutoruhusiwa kutoa najisi kwa kutumia najisi. Lazima kile utakachokitumia kiwe ni tahara na sio najisi tu au mutanajisi, ikiwa kimenajisika. Ikiwa kimenajisika, bimaana lau ni jiwe limepatwa na najisi, waweza kulisafisha kisha ukaweza kulitumia. Pia vile vile wa ayakuna qalian, pia liweze kuwa ni lenye kuondoa, bima yunqi almahalla, isafishe ile sehemu, lakini qalian, lenye kuondoa ile najisi kabisa, ile aini an-najasa. Wa an la yakuna muhtaraman kama marra, kama tulivyoelezwa katika darasa zilizopita katika masala ya tohara, kile kitu utakachokitumia lazima kisiwe, yani hakiheshimiki, kwa sababu kuna vitu vinavyoheshimika. Mathalan tukasema utakapotumia mifupa, mathalan mifupa huhesabika kama chakula cha viumbe vingine, kwa hiyo pale itakuwa si yenye kuhesabika. Ama karatasi ambayo kwamba imeandikwa maandishi ambayo kwamba yana ya dirasa ya sharia, basi itakuwa si yenye kuhesabika kama tulivyoelezea katika darasa zilizopita. Kwa hiyo itakapokuwa imetimia sharti kama hizi, basi ndo pale ambapo kwamba utakuwa ni mwenye kuruhusiwa kutumia hajar. Kwanza lazima isiwe ile najisi imekauka, lakini isiwe yantakil, imegura ama imehama, lakini isiruzukiwe na najisi nyingine, lakini pia vile vile ile sehemu isiyo ile najisi yako isiyo imetapakaa katika ile kichwa cha dhakar ama katika upande wa haja kubwa kule katika safha. Lakini pia vile vile hiyo ni bithalath masahat, bi maana lau hata ukitumia jiwe moja na imeondosha najisi haitokubalika, lazima utumie matatu. Kisha wa ayunki almahalla, pia iondoshe ile sehemu ama isafishe kabisa. Aha. Kisha ndo namba 6, musannif rahimahullah akasema ila ayabqa ila atharin la yazaluhu au la yuziluhu illa alma, yani iondoshe ile aini Ama kile chenye kuonekana mpaka zibakie mathalan athari ambazo kwamba unajua hizi haziwezi kuondoka isipokuwa kwa kutumia maji. Mfano harufu haiwezi kuondoshwa kwa jiwe, kwa lazima tutatumia maji katika kuondosha athari kama hizi. Mwisho msanifu rahimahullahu taala akatuambia pia vile vile wa ayunqiya almahal wa an yakuna almamsuhu bihi tahira, kile tunachosafishia pia vile vile kiwe ni tahara, lakini wa yakuna qalian, kiweze kuniondoshwa, lakini kile tunachokitumia pia vile vile kisiwe ni chenye kuheshimika. Kwa hiyo hizi ndo masala ambayo kwamba imefungamana na darsa la al-istinja. Tutatosheka na chiki chache inshallah. Kwa darsa linalokuja moja kwa moja tutaingia katika masala ya atayammum. Kwa hiyo tumeshasoma tahara katika upande wa makasir ambao ni udhu, lakini pia vile vile tumesoma al-istinja pamoja pia na maji. Kwa hiyo kwa darasa linalokuja tutaingia katika masala ya udongo na namna unavyotumika katika ibada hii ya atayammum. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.